Because we must do the job, and today they make the job. And another point very important, I'm very happy to give many, many time to play for some players. Musonda, Kane, Faridi, Boy, Kibwana, Nixon. I am very happy for them. Also Baka, the captain. So we must continue on that.
Coach, you qualified the semi-final stage, but you are going to play against JKT for the next game. What more should you expect for the next game?
My answer will surprise you. Now I am focused with Fountain Gate. And now we must to work very hard to go to win to Fountain Gate. We will see after that for the game of the fight. After, not now.
Coach, it has been a bit of a period since I've seen Chama in the pitch. How do you see his performance today?
The people said he played very bad, he's crazy. He must go to the hospital. So Chama is a strong player. I am very happy for him. He show everybody his talent. So we must continue to work like that. Many players make very good job today. And Chama is one of those players. So I am very happy for him.
Thank you, coach.
Thank you very much.
Stellenbosch, mabadiliko ya uwanja hujaniuliza, kutoka kwa Mkapa kwenda New Amaan Complex, miongoni mwa athari zitawakuta ni small small details, taarifa zile ndogo ndogo. Stellenbosch wana wachezaji takriban watano juzi juzi waliokuwa kucheza kwa Mkapa na timu tofauti. Kuna beki mbili anayemtumia anaitwa Kazi Godswill, huyu ni Mnigeria ametoka Rivers United. Msimu 2022-23 Rivers United robo finali wacheza na Yanga, kwa walifungwa 2-2, kwa Mkapa 0-0 alikuwepo. Lakini kuna beki wa kati kuna beki wa kati huyu Ismail Olivier Toure alikuwepo Marumo Gallants, alikuwepo Tato Kiba kiungo, alikuwepo Marumo Gallants. Yeye katika kucheza kipindi cha kwanza alitanguliza Fadlu watu sita mbele kwa wastani, katikati kulikuwa na mtu mmoja anaitwa Graham, ndio nahodha wake Keegan Graham, alafu nyuma kukawa na watu watatu sawa. Lakini kipindi cha pili akaacha Fadlu Davids akaja kuzuia. Stellenbosch wakamiliki mpira kwa asilimia 64. Fadlu Davids na Maritzburg wakamiliki mpira asilimia 36. Mechi imeisha, Fadlu kashinda 1-0, wale wameupiga mwingi, ule mtego wao umebaki pale umewarudia. Kwa hiyo anamjua vizuri. Maritzburg ni timu kibonde msimu huo, ilicheza mechi 30, ikamaliza na pointi 30, ilishinda mechi 7, mojawapo ilikuwa ni hii, ikateremka daraja, Fadlu akaondoka. Mara nyingine tena wanatarajiwa kukutana Aprili 20 na Aprili.